Kwangu.
Unaanza kurudi
Hivi vipindi vya kusindikizana hivi vimezalisha mambo mengi
hapo mambo
Mingi sana.
sana hapo katikati sana.
mengi. Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ya tukifanya kwa kuifupisha, lakini hapo katikati hapo sana ishatokea.
Mengi kweli kweli hapo.
Kuna wakati mnaenda giza linaingia, anakusindikiza tena, yaani kama vile watoto wadogo wanaofanyaga kwenye kukua, anakusindikiza alafu inafika mahali mnachoka, mnakaa, mnaanza kupiga story kidogo, alafu
Narudi.
Haki ya Mungu.
unamalizia kumsindikiza, alafu mimi narudi tena ile kibishi yani.
Hali hiyo hiyo ya kufupisha, unakumbuka ni huko huko Kongwa mlitamkiana kwamba mnapendana au ni baada ya Kongwa?
Ili ilianzia kule kule kwa.
Anzia kwa Kongwa. Dada Grace, unaikumbuka hiyo siku? Dalili alizoonyesha brother kwamba hapa kuna neno nataka kuniambia.
Of course, yani alianza kuonyesha kama interest fulani hivi, japo ndo hivyo alikuwaga hivyo anavyosema kwamba mgumu nini nini na nini, wakati kuna time alikuwa amechukua points fulani hivi, na mimi nikawa natamani.
Ndio. Natamani aseme.
Nakumbuka kuna siku ambazo tulikuwa tumeenda kuchukua nini, kuna kitu tulikuwa tumeenda kununua, sikumbuki vizuri, lakini nikawa nimechoka, miguu kama imevimba, yani miguu iko imetoka.
Yeah. Yeah, pointi 3 hapa. Mtoto kashavimba miguu sasa. Ehe.
Sasa kuna sehemu tukawa tumeenda, haiko mbali sana na ofisi, tukawa tumetembea tembea, tumekaa pale, akawa nani, kuna namna akawa na yes, ana massage miguu, ana massage miguu.
Yes. Pole mama, pole.
Sasa huyu kijana
Na si aseme kwamba ananipenda.
nani anakuanza?
Ndio. Yeah.
Ikatoka hapo, lakini ikapita pita muda, baadaye sasa ndo kama anasema kama asemi, lakini actions zinaonyesha, kwa sababu ni mtu fulani ana personality nzuri sana, yani kuna vitu vyake akisema amesema, yani waga sio mtu wa kona kona, yuko so real. Mimi nilikuwa napendaga sana mtu mfano kama ukiwa unaelekea hivi akaona njia ni sio sahihi akakurudisha, is the one. Yani hataki upotee, unaelewa? Yes, ni mtu fulani ambaye hataki upotee, anakwambia, anakucorrect, anakusaidia, anakushauri. Kwa nikaga naonaga yani mbona mkaka yuko so different, yani
Semi. Roho ikawa inauma.
anaonesha.
Anaonyesha, yeah.
Kwa hivyo imeenda imeenda, mwisho wa siku tukajikuta siwezi.
Sana kuwa mke wako. Tuambie japo kwa uchache, Grace ni binti wa namna gani ambayo imekuvutia kiasi cha kwamba unasema bila Grace siwezi kuishi bila yeye kwa kweli?
Nikianza kueleza hapa naona kama sitamaliza.
Naam, tuambie.
Sifa zake ni nyingi sana, nyingi.
Naam.
Hata hichi kipindi ambacho tunasema nilikuwa naonyesha vitendo alafu sisemi, ni kwa sababu nilikuwa nimesha zisoma hizo sifa nikawa naenda nazo, lakini sikutaka ile kukaza sasa kutaka kuonyesha udhaifu mapema.
Yeah. Oh yeah.
Lakini moja ya vitu nilivyoelewa mapema sana ni mtu mwenye utu sana. Grace ana utu sana. She is very considerate. Anakaa kwenye nafasi, anakaa kwenye kiatu cha mwingine most of the time. Yaani kama ni jambo au ni situation ambayo anatakiwa yeye act kwa mwingine, atakaa kwenye vile viatu aone nikiwa pale mimi inakuwaje, cha kureceive nakuwa nahitaji nini. Kwa hiyo hicho ndio atakachokitenda kama vile yupo kwenye hiyo situation. Lakini pia she is very soft. Nafikiri huo soft wake inawezekana pia haja
Hii soft tuwekee vizuri hii tuweze kuelewa.
sio soft wa ngozi.
Yeah.
Kama spirit yake ni iko soft sana, yani ni mtu laini kiroho, sio kiroho kwa maana ya kimungu, kwa maana ya ile nafsi yake. Unaweza ukitumia vibaya unaweza ukamuumiza kirahisi sana. Lakini ukiwa kwenye hali ambayo unahitaji mtu wa kukuonea huruma, she is the one.
Yeah. Faa. Dada Grace, jipigie hata makofi kidogo hapa. Hongera sana, hongera sana. Kaka Abren ameeleza japo kwa uchache.
Ulituambia sifa yake moja pale mwanzo kwamba ni mtu anayekumbuka kwa haraka sana, si ndio? Na ni ana memory kubwa. Sasa tuambie sifa zingine japo mbili tu ambazo zinakufanya useme kabisa kwamba Abren he the right person to you.
Yeah, ana vitu vingi.
Na
Ana personality nzuri sana. Ana personality nzuri sana.
ndio.
Mfano kwenye hiyo ya kuku, yani ya uongozi tuseme.
Naam.
He's a leader. Yani ndio maana hata mimi hiyo kufa kuoza.
Yes.
Yani hiyo ni one among the things ambazo kiukweli kwa kinaweza nikasema anayo. Yani anajua ku make decisions kwa usahihi, ku lead, kushauri. Yani kuna vitu kabisa unajiona hapa hapana, lakini unapomconsult yeye au yeye tu anaweza ukawa hujamconsult lakini akakwambia kwa nini hichi sio hichi, yes, akakwambia.
Ndio.
Lakini pia ana huruma, sema tu ndio hivyo, anakazaga, ila ana huruma.
Kaka Abren, umeisikia hiyo?
Ana huruma sana.
Ipata hiyo.
Ndio.
Anaweza ukamwambia kitu akawa hajakujibu kama anafanya wafanya, lakini akafanya. Unaelewa?
Yes.
Yes. Kwa hiyo ni mtu fulani pia hiyo ya considerate pia ni ana consider vitu sana. Yes, considerate. Yani kuna vitu vyangu vingi, vimeo vingi, lakini yeye anavifix. Yes. Kwa hiyo he's a considerate man, a leader.
Yes.
Ana huruma.
Na
Japo anaweza si display lakini ana huruma.
anaogopa.
Yes.
Mtazame mume wako, mwangalie, mwambie neno moja zuri.
Ni comedian.
Ni comedian. I saw it.
Wakati nikiwa kijana.
Ni comedian.
Akipindi kwa kijana.
Wakati nikiwa kijana.
Sasa hivi kawa mkubwa, ni mshauri wa ndoa na ameshashauri ndoa tatu na ameshauri kwamba vijana tuoe, akiwepo MC Mwandete hapa aoe. Mwambie neno moja zuri ambao unaamini unatamani kumwambia na litakuwa ni nguzo kubwa kwenu sana.
Naomba Mungu amweke, amtunze sana. Yaani amtunze, amtunze na afanikiwe kila aendako.
Yeah.
Kila atakachogusa afanikiwe.
Amen.
Yes, kwa sababu naamini yeye akifanikiwa vitu vingi sana vitafunguka kwenye familia yetu na kwenye hata watu wanaomzunguka na nini.
Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye yani hawezi akawa sawa mtu mwingine akikosa.
Okay.
Yani hawezi akawa okay mtu mwingine anahitaji kitu hichi afu akastay bila kumuassist.
Na.
Kwa hiyo namwombea Mungu, Mungu amfungulie milango yote na amtunze aweze kufurahia matunda ya kazi anazozifanya sasa hivi.
Na. Nikupe nafasi pia mwambie maneno mazuri ambayo unaamini yataendelea kuutunza upendo wenu kati ya wewe na dada yetu Grace. Karibu sana.
Grace, nimekuambia vitu vingi. Hata wakati ambao labda sio wakati sahihi, lakini bado kuna wakati nilikuwa nikivisema, vingine nimevifanya. Jana pia nimesema vingine, vingine nikaviweka kwenye wimbo. Lakini acha nikupe tena, kwa kuchagua kukubali kuishi na mimi kama mume wako, kunipa kile kama katika maisha na kuahidi kuwa bora zaidi ya ambavyo ningekuwa. Na yule uliyempenda ukaona anafaa, kwa kweli nitakuonyesha, nitazidisha mapendo, kwa sababu mimi nimeagizwa kutoka kwenye maandiko upende. Kwa hiyo nitakupenda mpaka uelewe. Hilo linakuwa kubwa zaidi.
Niseme nini mimi sasa? Lakini hongereni sana. Hongereni sana. Mimi kwa kweli I like it.
Asante sana.
Grace, nakupenda mke wangu.
Nitakuthamini mume wangu.
Nitakutunza,
Nitakujali.
nitakuheshimu.
Nitakutunza na kukujali.
Asante.
I will pray for you.
Thank you.
Yes.
Thank you very much.
Amen.
Pige makofi mengi. Kumbe hatupo ukumbini.